Tulikuwa tuna semina ya siku 4 iliyoanza Alhamisi, semina ya neno na maombi. Amen. Naamini kwamba kila mmoja ambaye umehudhuria toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya 4 kuna kitu ambacho umepata. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kuweza kulisikia neno la Mungu ambalo linaweza kuyajenga maisha yetu na kuhusika na haja za mioyo yetu. Mambo mengi sana ambayo tunayaomba, mahitaji mengi sana ambayo tulionayo, majibu yake yako kwenye neno. Amen. Mambo mengi sana ambayo tunataka yatokee kwenye maisha yetu, uwezo wa hayo mambo kutokea upo kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anapojidhabihu, anapojitoa kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kujifunza neno la Mungu, anakutana na majibu ya maswali alionayo, anakutana na masuluhisho ya changamoto au matatizo alionayo. Amen. Mtu ambaye hana neno ana uwezo wa kuhudhuria sehemu kama hii kwenye maombi, tatizo lake likatatuliwa. Lakini kama hatadumu kwenye neno la Mungu, tatizo hilo lina nafasi ya kujirudia tena. Amen. Yesu Kristo alikuwa amemwombea mtu ambaye alikuwa amepooza, na maandiko anasema baada ya muda alimkuta hekaluni. Anasifu na wenzake, anacheza. Yesu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Maanake Yesu aligundua kwamba chanzo cha tatizo la huyu ndugu ilikuwa ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo alipomwambia angalia, umekuwa mzima, maanake unapaswa kuwa macho au kuwa makini unapokuwa umeokolewa kwa kusaidiwa na Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyetupa nguvu za sisi kutunzwa kwenye nafasi yetu sahihi. Kwa hiyo ndio maana anatuambia tuwe makini. Maanake mtu anapookolewa, kwa sababu unaokolewa kwa neno. Warumi 10:8 inaelezea neno la imani. Mtu anapolisikia neno la imani, Warumi 10:10 ndio inasema kwa moyo mtu amini, anaamini lile neno la imani. Kwa hiyo ukishaamini lile neno la imani, umezaliwa kwa neno, unapaswa kutunzwa kwenye neno la Mungu. Sema kilichozaliwa kwa neno
Kilichozaliwa kwa neno kinapaswa kutunzwa kwenye neno la Mungu.
kinapaswa kutunzwa kwenye neno la Mungu. Kilichozaliwa kwa moto kinapaswa kutunzwa kwenye moto.
Kilichozaliwa kwa moto kinapaswa kutunzwa kwenye moto.
Amen. Tusome waraka wa kwanza wa Petro.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Mstari wa 21, 22, 23 pale nafikiri. Someni. Someni. Waraka wa kwanza wa Petro. Ndio, neno la Bwana linasemaje?
23.
Waraka wa kwanza wa Petro 20. Sawa, waraka wa kwanza wa Petro. No, sio 21. 20, 10 na ngapi pale? Aha. Oh, hiyo 19 nasema tunaona neno la unabii. Tuangalie ni
23.
23,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Okay, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika,
si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Milele.
Amen. Mmezaliwa kwa nini? Kwa mbegu ya neno la Mungu, mbegu isiyoharibika lidumulo hata milele. Kwa hiyo sifa ya neno ni kudumu. Ngoja tusome haraka pale Isaya 40 mstari wa 8. Sifa ya neno ni kudumu. Kwa hiyo unapozaliwa kwenye neno, unapaswa kudumu kwenye neno. Kama umeamua kuwa Mkristo ambaye ni active, umeamua kuwa Mkristo ambaye kweli anamaanisha, amejawa na Roho, ana maarifa ya kimungu, anatembea na Mungu, haupaswi kufikiria kuwa mtu wa bandika bandua. Amen. Unapaswa kuyaweka maisha yako mahali ambapo una uhakika kwamba unajengeka, kwamba unazidi kuwa bora. Soma pale anasemaje? Isaya 40.
Majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Kwa hiyo sifa ya neno ni kusimama, ni kudumu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na neno la Mungu anapokea uwezo wa kudumu. Kwa mfano, kama umejazwa Roho tayari unashangaa moto unawaka ndani yako, unawezaje kudumu kuwa mwombaji? Ni pale ambapo utakuwa ni full of word, utakuwa umejawa na neno la Mungu. Kama hauna neno, hauwezi kudumu katika maombi. Utakuwa ni mtu wa kuomba kwa msimu. Kama hauna neno, hauwezi kudumu katika utakatifu, kwa sababu hakuna nguvu ya Mungu inayozaliwa ndani yako.
Tena lina nini? Lina nguvu. Kwa hiyo kila mwenye neno la Mungu ana nguvu. Sema kila mwenye neno la Mungu ana nguvu.
Kila mwenye neno la Mungu ana nguvu.
Kila mwenye neno la Mungu ana nguvu za Mungu. Amen. Kwa sasa unaweza ukafunga, nahitaji nguvu zako Mungu, nipe nguvu zako. Lakini je, umefaulu tayari kwenye darasa la neno? Unatakiwa kuwa mtu wa neno. Unatakiwa utamani kulisikia neno kuliko kitu kingine chochote kile. Amen.
Amen.
Unalihitaji kwanza neno, kwa sababu hapo ndipo majibu ya maswali yako yalipo. Hapo ndipo masuluhisho ya changamoto na vitu vingine vilipo. Amen. Kuna watu wanahangaika na vitu, wanasahau neno. Maandiko yanasema hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo, tumeokolewa kwa damu ya thamani. Aliyotokoa kwa hiyo damu ni neno la Mungu ambaye ni Kristo. Amen. Kwa hiyo unapaswa kuwa mtu wa neno, kuwa na njaa, kuwa na kiu. Yaani tamaa yako hata unapoenda ibadani inatakiwa ni kulisikia neno la Mungu. Amen. Mtu asiye na neno la Mungu akiona miujiza inatokea anasema tuweni makini. Dunia sasa hivi watumishi tuliambiwa watainuka wa uongo. Mtu asiye na neno la Mungu. Amen. Lakini mtu asiyejua umuhimu wa neno la Mungu anapenda kuona matokeo ya neno. Amen. Anapenda kuona nini? Matokeo ya neno. Lakini mtu ambaye wewe hutakiwi ukimbilie matokeo, Mkristo, mwanafunzi wa Yesu, mtu ambaye unamaanisha kumfuata Yesu, unamaanisha kuwa mwanafunzi wa Yesu, hufurahii tu matokeo ya neno, unataka kujua chanzo cha matokeo. Haufurahii matokeo, unataka kujua chanzo cha nini? Matokeo. Yaani nini kimesababisha hichi kitu kikatokea? Haleluya.
Amen.
Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 8 mstari wa 16. Mathayo sura 8 mstari wa 16. Ngoja tusomee pale haraka haraka tafadhali. Mathayo sura 8 mstari wa 16, aliyepata tusomee. Mpaka Mathayo kitabu cha kwanza kabisa cha Agano Jipya kinachukua dakika nyingi kufungua hivyo. Mathayo sura 8 mstari wa 16.
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatolea pepo
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa. Akafanya nini? Akawatoa pepo kwa neno lake. He cast out demons by his word. Yesu Kristo alikuwa na neno ndani yake katika kiwango cha kumiliki, kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kutoa pepo kwa lile neno. Kwa hiyo ni ile nguvu ya neno lilokuwa ndani yake. Aliposema pepo toka, kwa sababu pepo Yesu hakuwahi kusema, hakuwahi kukemea pepo kwa jina lake. Amen. Yesu hakuwahi kuliambia pepo toka kwa jina la Yesu, hakuwahi. Yeye alikuwa anasema toka. Basi akisema, kwa sababu alikuwa na neno ndani yake, amejawa na neno. Yeye mwenyewe ndio Yesu. Yeye mwenyewe ndio hilo jina ambalo kila goti litapigwa. Aliposema pepo alitoka, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa wapi? Ndani yake. Angalia kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5. Luka sura ya 5 mstari wa 5. Kwa hiyo sasa nataka tuone bado, usifurahie matokeo tu. Unatakiwa kujua kinachosababisha matokeo ni nini. Usifurahie tu kusema nilipomshirikisha mtumishi tuombe, kweli mambo yakafanyika. Unatakiwa kujua hiyo siri ya huyo mtumishi ni ipi. Kwa sababu na mimi pia nataka nikiomba kitu kitokee. Anasemaje?
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku tusipate kitu, lakini kwa neno lako.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno, kwa kile ulichokisema tutazishusha nyavu. Amen. Amen.
Amen.
Walipozishusha nyavu nini kikatokea? Endelea kusoma.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi, nyavu zao zikaanza kukatika.
Walipata samaki wengi, zikaanza kukatika. Kibinadamu, neno la Kiingereza hapo limetumika, wametumia neno to toil, kwamba ni walitumia nguvu zao zote wakaumia kina Petro kuvua samaki lakini hawakupata. Lakini anasema kwa neno lako tutashusha nyavu, na waliposhusha nyavu kwa neno la Yesu wakavua samaki wengi. Manake hapo sasa wewe unafurahia tu samaki. Samaki, angalia chanzo. Chanzo ni nini? Ni utii kwenye neno la Mungu, ni kuamini kwenye neno la Kristo, ni kuweka imani kwenye ile neno la Mungu. Ni kweli kabisa, Petro baba yake alikuwa mvuvi wa samaki, kwa hiyo alikuwa ni mjuzi wa kuvua samaki. Maanake Petro naye tayari ana ujuzi mkubwa. Kwa hiyo akikwambia kwamba bwana, tumetafuta kote huko hakuna samaki, anamaanisha kwamba samaki hawapo. Na ni kweli kwamba samaki hawakuwepo. Mazingira ya nje ni kweli kabisa yanaonyesha huwezi kufanikiwa. Amen.
Nani ameshafanya biashara ya sabuni za kutengeneza biashara za sabuni? Ni wapi? Unafanya mpaka sasa. Unasambaza mpaka sasa. I say. Nikiwa ninaomba nikaa nasikia kuna mtu anafanya biashara ya sabuni. Sasa nikasema ni duka ni nini? Ni wewe. Na nataka nikutolee mfano sasa halisi wewe. Sawa? Sasa kwa mfano, wewe unafanya biashara yako ya kuuza sabuni. Kibinadamu kabisa, mazingira nje yanaonyesha kabisa hakuna mtu wa kununua au biashara wateja, yani nazungusha huyu alikuwa anachukuaga huyu leo anasema asante, wakati mwingine imeisha. Imeisha, lakini kwa sasa sichukui wakati mwingine. Imekuwaje? Ni kweli kibinadamu inaonekana ni ngumu, lakini neno la Mungu linapohusishwa, amen. Neno la Mungu linafanya nini? Linapohusishwa linafanya kazi nje ya mazingira ya kibinadamu. Neno la Mungu halitegemei mazingira ya kibinadamu, linaitegemea imani ya mtu. Amen. Wewe unaamini? Kama unaamini neno la Mungu utafanyia kazi. Kwa hiyo sasa nakupa neno. Amen. Nenda, endelea kufanya biashara, usiiache. Sawa? Na itaanza kuwa kubwa zaidi ya ulivyofikiri, zaidi ya ulivyopanga. Hautakuwa mtembeza tena sabuni, utakuwa ni mtu ambaye una ofisi yako utakuja kuzichukua na utaajiri na watu wengine ambao watakuwa wanasambaza sabuni. Kwa neno la Kristo tutazishusha nini? Nyavu. The power of the word ika cause fish watokee pale kwenye maji. Amen. Samaki wakatokea. Walikuwa wapo, lakini neno lilipotajwa ilibidi samaki wawepo. Amen. Kwa hiyo hapo tunaona ni nguvu ya neno. Sasa watu wengi wanashindwa kutembea kuwa na maisha endelevu ya matokeo. Anazungumzia wale ambao tayari wanasema tumemwamini Mungu, tumemwamini Yesu, tumeokoka, kwa sababu hawajajua nafasi ya neno la Mungu kwenye maisha yao ya kila siku. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 15. Luka sura ya 5 mstari wa 15. Luka sura ya 5 mstari wa 15 na wa 16. Luka sura ya 5 mstari wa 15 na 16. Tusome.
Lakini habari zake zikazidi,
Lakini habari zake zikazidi kuenea,
wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao.
makutano wengi wakakutanika kwa lengo moja, wamsikilize na kuponya magonjwa yao. Amen. Kwa Kiingereza anasema they were gathered together to hear and to be healed. To hear and to be healed. Manake there is the power of healing in the voice of God. Kila unapoisikia sauti ya Mungu kuna nguvu ya kuponya maisha yako. Amen. Maneno ya Mungu anasema kwa kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. The word of God can save you from destruction, lakini when you hear the voice of the devil, you receive destruction. Ukisikia sauti ya shetani unapokea maangamizo, unaanza kuangamizwa. Siku utakapoanza kusikia sauti ya adui, ndipo siku maangamizo atakapoanza kuja kwenye maisha yako. Amen. Sauti ya Mungu inafufua uwezo, inaamsha uwezo, inakuonyesha wewe ni nani. Hata kama mazingira nje yanakuona wewe ni wa kawaida, lakini inakuonyesha wewe ni wa thamani. Wewe si hata unavyojiona hivi mwilini. Amen. Mungu anakuonyesha kuna kitu kikubwa ndani yako. Ukiamini kwenye neno langu, kuna jambo litatokea, kuna jambo litafanyika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatageuka. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Waebrania 11:3, kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Imani na neno vinakwenda pamoja. Kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Maanake there is the power of creation in the word of God. When you have the word of God, you can create anything that you want in your life. Hallelujah. Ukiwa na neno la Mungu unaweza kuumba chochote unachotaka kwenye maisha yako kwa kusema. Mwanzo 1:3 inasemaje? Alisema iwe nuru, ikawa nini? Ikawa nuru. Ili uone nuru, lazima useme nuru. Sasa inaanzaje? Maandiko yanaanza kuonyesha kwamba Mungu alisema, lakini tukijifunza tunagundua Mungu hakuanza kusema. Mungu alianza kuona, alafu akasema alichokiona mpaka kilipotokea kama alivyokiona. Amen. Wewe unaona nini kwenye maisha yako? Usianze kujiangalia hivyo, anza kuona picha kubwa unayoitaka kwenye maisha yako, alafu sema kile unachokiona. Haleluya. Sema kile unachokiona. Jizungumze, talk what you believe. Anza kusema. You say, and when you say, you will sow what you have said. Utaona kile ulichokisema. Sema kile unataka ukiona. Amen. Kile unataka kitokee mwilini, zungumza. Mungu alisema ikawa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Lazima tufahamu hawa walikusanyika kusikia ili kuponywa magonjwa yao. Ni lazima tusikie Mungu anasemaje. Sasa ni watu wachache ambao wanaweza hata kufunga wakapiga magoti wakasema, naomba nijue Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu. Amen. Mungu anasemaje kuhusu maisha yako? Haleluya. Unataka kujua Mungu anasemaje kuhusu maisha yako? Unataka kujua Mungu anasemaje kuhusu maisha yako?
Ndio.
Unataka kujua Mungu anasemaje kuhusu maisha yako?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya uponyaji, kuna nguvu ya kumtoa mtu katika mateso au katika maangamizo. Umeona kwenye Zaburi inaelezea ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kumtoa mtu katika mateso ama katika maangamizo, to rescue from destruction. Unapolisikia neno la Mungu unaokolewa. Unapolisikia neno la Mungu unasaidika. Wakati fulani nakumbuka nikiwa Dodoma, nikawa najifunza nguvu ya neno. Wakati najifunza nguvu ya neno la Mungu, tulikuwa tuna ibada. Pale kwenye ibada nikaanza sasa, kwa sababu mwenyewe ndo nafundisha, niko mwenyewe pale nahubiri, nikawaambia watu, nikaanza kuweka sawa, nikawaambia naomba napoanza kufundisha neno, acha mawazo ya kusubiri mpaka masaa ya maombezi. Amen. Nikamwambia sasa nguvu za Mungu zinadhihirika kwa njia ya neno kwanza. Neno linapohubiriwa kuna nguvu ambayo inakufungua. There is the power of deliverance in the word of God. There's areas that you have to be delivered by the power in the word. Amen. Kuna maeneo ambayo kinachoweza kufungua hapo ni ile nguvu inayotoka kwenye neno. Haleluya. Unapolisikia kuna vitu vinaondoka ndani yako. Kwa hiyo nikasema nikiwa nahubiri hivi, kama kulikuwa kuna wagonjwa na nikasema kuna vitu vitaanza kufanyika. Wakati nafundisha nikaona mama mmoja alikuwa pale mbele anaanza kuhangaika. Nini? Akasema wakati unaanza kufundisha unaendelea, nikaanza kusikia ndani ya mwili wangu vitu kama pini vinatoka kwa maumivu mpaka miguuni, kila mahali, kila mahali vinatoka. Akaanza kuinama, akaanza kupiga magoti chini. Anasema nasikia vinatoka, nasikia vinatoka. Neno la Mungu linasema kwenye Luka 5:15, walikusanyika kusikia na kuponywa magonjwa yao. Kama unataka kupokea uponyaji, lazima kulisikia neno la Mungu, kwa sababu ndio neno lilobeba uponyaji. Amen. Kwa sasa leo hii watu hawataki kulisikia neno. Wanataka wakija kusanyika wasikie nini kitakachofanya biashara yako iendelee kukua, biashara yako itakuwa, pokea ongezeko na pokea, pokea. Understand the power of the word. Ili kile anachokisema mchungaji wako na wewe unakisema kitokee. Amen. Lazima neno la Mungu alikuumbwa kukaa kwa maaskofu. Neno la Mungu alikuumbwa kukaa kwa mitume na manabii. Limeumbwa kukaa ndani ya muamini, ndani ya Mkristo. Jana tuliona neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani yenu. Lazima tujawe na neno, tuwe na neno. Amen. Kwa hiyo unapaswa kuanza kuipenda Biblia yako na kuiheshimu, kwa sababu neno la Mungu ni msingi wako. Utaanzia hapo. Unaweka utaratibu unaoeleweka wa kusoma Biblia. Useme mimi nafungua tu Biblia, macho yanapoangukia ndo hapo hapo. Hapana, weka utaratibu unaoeleweka wa kusoma Biblia. Hatukatai Roho Mtakatifu anaweza kudirect kusoma popote, lakini uwe na utaratibu wa kusoma Biblia. Alafu mwingine ni kusaidia sasa kutaka kujua neno la Mungu vizuri. Uwe na utaratibu wa kupitia notes ambazo umejifunza kanisani. Amen. Baadaye umekaa jioni mwenyewe umefunga hapa huko kwenye maombi au kabla ya kulala, unapitia zile notes tena, unapitia na yale maandiko unayasoma, unasoma vizuri, unaomba. Unahitaji kuwa na neno la Mungu, alafu unaanza kuangalia kauli zako. Je, kauli zangu zinaendana na neno? Nasema kama Mungu anavyosema au nazungumza kinyume na Mungu? Ili uwe na kauli zinazoendana na Mungu. Amen. Usizungumze chochote kinyume na nani? Na Mungu. Usizungumze chochote kinyume na Mungu. Nimalizie kwa kusema haya kwamba inawezekana kuwa na neno la Mungu. Sema inawezekana kuwa na neno la Mungu.
Inawezekana kuwa na neno la Mungu.
Hata hivyo imetupasa kuliamini neno la Mungu likae ndani yako, likae moyoni mwako, ili ulikiri kinywani mwako. Tunasema kuna you believe the word and then you confess it. You affirm the word of God. Huwezi ukakiri neno